Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinakipiga hii leo dhidi ya Kagera Sugar, moja kati ya pambano kali na gumu kwa timu zote mbili, licha ya kwamba Kagera wamekuwa imara sana wanapokutana na timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam na baadhi ya timu zingine. Licha ya kwamba Azam mara ya mwisho waliofunga goli 4, lakini bado Kagera haijawa dhaifu, ina wachezaji imara wazuri ambao wanaweza kuleta ushindani katika eneo la Simba Sports Club, hasa eneo la ukabaji, licha ya kwamba wamekuwa dhaifu sana katika eneo lao la ulinzi, lakini hilo halihatarishi matokeo kwenye mchezo wa leo saa 10 alasiri ambako anakipiga dhidi ya Simba, ambako Kagera Sugar ni wageni kwenye mchezo huu, Simba akiwa ni wenyeji kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo huu wa hii leo ni muhimu sana kwa Simba, lakini pia hata kwa Kagera Sugar. Simba umuhimu wake mkubwa katika mchezo huu ni pamoja na kwa jinsi ambavyo wanahitaji kuweza kupata matokeo ili kuhakikisha kwamba wanajitengenezea mazingira mazuri kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 7 na kupunguza ile pressure kuingia wakiwa na ile wanasema mentality ya game, lakini pia kutokuwa na ile pressure dhidi ya Young Africans ambao Simba watakuwa ni wageni kwenye mchezo huu kunako dimba la Mkapa Stadium. Young Africans wanawaalika Simba katika mchezo huo. Kwa hiyo Simba anataka kupata matokeo kwenye mchezo wa hii leo ili kupunguza ile pressure kuelekea kwenye mchezo huo. Najua wengi watatamani kuona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Simba cha hii leo, lakini mabadiliko si makubwa sana, ila kwa mtazamo mkubwa ama tofauti kidogo na jinsi ambavyo mambo yamekwenda. Unajua kwa nini? Kwanza wanacheza kwenye timu ambayo inacheza mchezo wa aina gani? Nadhani sote tunajua Kagera inapenda mpira wa chini, mpira wa kasi, hasa wanapokutana na timu inayocheza soka la kariba yake, kwa maana ya Simba. Kwa maana Simba wamekuwa wakicheza pasi fupi fupi, lakini ndefu kwa mara kadhaa. Kwa maana hiyo mechi ya hii leo si mechi ya mabavu sana, ila utakuwa ni mchezo wa kasi na pasi nyingi za chini. Nafsi ukiangalia kikosi golini kama kawaida, kwa siku za hivi karibuni ataanza Beno David Kakolanya, mabeki atakuwa ni Pascal Serge Wawa, Ibrahim Ame ambaye atamweka nje kidogo Joash Onyango kwa ajili ya mapumziko, sababu amecheza michezo mingi tangu kuanza kwa ligi kuu, karibu michezo yote 8 nadhani 8 7 6 amecheza yote. Lakini pia pembeni atapumzika Shomari Kapombe, atacheza Duchu. Shabalala ataanza kama kawaida. Katikati atacheza Ndemla pamoja na Mkude katika eneo la ukabaji. Watakuwa wanashirikiana katika eneo hilo. Mkude na Ndemla wameonekana kuelewana kwa siku za hivi karibuni zaidi hata ya Mzamiru Yassin Selembe kwa siku za hivi karibuni. Lakini Chama kama kawaida atacheza mbele ya viungo wa kabaji, lakini pia nyuma ya Francis Kahata pamoja na Hassan Dilunga, lakini striker atakuwa ni John Raphael Bocco. Kwa hiyo kikosi ataanza Beno David Kakolanya, Pascal Serge Wawa, Ibrahim Ame, Duchu, Shabalala, Mkude, Ndemla, Chama, Dilunga, Kahata pamoja na John Raphael Bocco. Hao ndo watakaocheza katika eneo hilo, kwa maana ya watakaoanza kwa formation hiyo ambayo imepangwa ya 4 2 1 2 1 ama 4 2 3 1, kwa maana ya formation ambayo inaonyesha katikati kunakuwa na viungo wakabaji wawili, licha moja atakuwa anacheza kama kiungo, atakuwa anachomoka kwa maana ya kusaidizana, mmoja atakuwa anacheza ile hardcore kwa maana chini sana kuja kusaidizana kina Ame pamoja na Pascal Serge Wawa ambaye ni Mkude, lakini Ndemla atakuwa anasogeza na kuweza kupiga zile pasi zake ndefu ambazo ameonekana zikinufaisha Simba kwa siku za hivi karibuni. Kwa utaona ni kwa kiasi gani Simba anaingia kwenye mchezo huu wakiwa na perception ya kwanza. Kuna baadhi ya wachezaji key players watapungua, lakini wako baadhi ya wachezaji pia watapata mapumziko kwa namna ya tofauti. Kagera na Simba, mechi ya Simba na Kagera haijawahi kuwa nyepesi kila wanapokutana. Kagera Sugar ni aina ya timu ambayo inawapa mechi ngumu sana bila kujali timu yao ipo katika wakati gani kipindi hicho. Lakini Simba wanakabiliana na mchezo mgumu Novemba 7. Wanahitaji kupata ushindi hii leo ili watengeneze winning mentality kwa maana ya ndani ya timu yao. Lakini Kagera Sugar hawapo katika nafasi nzuri sana kwenye msimamo, wako katika nafasi ya 16 na mpaka sasa wameruhusu mabao 11 katika mechi 9 pekee. Ina maana wanakosa ubora katika eneo lao la ulinzi, kitu ambacho pia kinaweza kikawapa faida Simba kama wataitumia vizuri nafasi hiyo ama udhaifu huu ambao wanao Kagera Sugar. Lakini licha ya hivyo ni kwamba Kagera Sugar pia wana safu nzuri sana ya ushambuliaji.
Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina safu nzuri sana ya ushambuliaji, wamefunga mabao 19 katika mechi zao 8 pekee. Jukumu kubwa kwa ulinzi wa Kagera Sugar ni kucheza na pressure watakayoletewa na washambuliaji wa Simba kwenye eneo lao, kwa maana tunafahamu Simba ni timu ya aina gani pindi ambavyo inashambulia timu pinzani, lakini ina wachezaji wa aina gani katika eneo lao la ushambuliaji. Hichi ni kitu kimojawapo ambacho Simba pia kinaweza kuwapa wakati mzuri zaidi wa kuingia kwenye mchezo huu wakiwa wanatambua fika kwamba ni matokeo ya aina gani wanayataka, ni matokeo ya yapi ambayo watakuwa wanahitaji na yatakuwa bora kwao, kwa maana ya kukutana na timu kama Kagera Sugar wanaofahamu ubora wao vizuri sana na wameshakutana nao mara kadhaa. Matokeo waliyopata wanajua watakuwa na kumbukumbu nzuri. Safu ya ushambuliaji ya Kagera Sugar inaongozwa na Yusuph Mhilu, ni moja ya vijana ambao wana sifa ya kufunga kwenye mechi kubwa au kuamua mchezo. Msimu huu tayari ameshafunga, ameshakwisha kuifunga goli mbele ya Azam Football Club, kwa maana alipata nafasi ya kuweza kuamua matokeo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana bahati nzuri sana kuweza kufunga kwenye michezo hii mikubwa, na ukiangalia kwenye mchezo kama Azam ulikuwa ni moja kati ya michezo mikubwa, lakini alifanikiwa kuweza kufunga bao, kitu ambacho kinaonyesha pia na momentum nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kufunga pia kwenye mchezo mikubwa kama ya Simba, Yanga, Azam na baadhi ya timu zingine ambazo anakutana nazo. Kama Kagera Sugar akifanikiwa kuanza kupata goli, hii ina maana itawaweka kwenye pressure kubwa sana Simba Sports Club. Kwa maana tunafahamu Simba kwa siku za hivi karibuni akitangulia kushinda atashinda mpaka mwisho, lakini endapo kama akitanguliwa goli ni vigumu sana Simba kufanya comeback ama kuweza kurejesha matokeo, kitu ambacho pia kimekuwa kipa wakati mgumu. Nadhani kitu ambacho kocha atakuwa kuweza kufanyia marekebisho. Tunafahamu Simba imeshinda mechi moja tu kati ya tatu walizocheza kwa mara ya mwisho. Maana ukiangalia Tanzania Prison, Ruvu Shooting zote walipoteza, wakaja kushinda dhidi ya Mwadui kwa bao 5-0, na hivyo wataendeleza ushindi ama itakuwaje? Hii ni moja kati ya pambano ambalo pia litawapa Simba ile winning mentality kama nilivyokujuza hapo awali. Endapo kama atapata matokeo watakuwa na wakati mzuri kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 7 ambao ni siku tatu kutoka hii leo. Na katika hali yoyote ile kutanguliwa goli kwa Simba itakuwa ni pressure kubwa sana, inaweza kuwa faida kwa Kagera Sugar kama atafanikiwa kuweza kutulia na kuweza kuhakikisha kwamba analifanya hilo kwa maana ya matokeo ambayo anaweza kuyatengeneza. Leo anaweza kupumzika Luis Jose Miquissone kutokana na kwanza ana kadi mbili za njano ambazo ni hatari zaidi kama atacheza kwenye mchezo mgumu kama wa leo na akapata kadi nyingine ya njano, maana yake itakuwa ama itamkosesha mchezo unaofuata ambao ni mchezo muhimu zaidi kwa upande wa Simba ambao wanataka kupunguza gap la points ambazo mpaka sasa tunafahamu Young Africans ndiye anayeongoza ligi akiwa na alama 23 mara baada ya kutoa sare dhidi ya Gwambina, na hivyo na wakati mzuri pia wakaona nini cha kufanya, nini cha kutengeneza kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri, lakini pia ni wakati mzuri wa kocha kuwapumzisha wachezaji muhimu kama Rally Bwalya, lakini pia Chama ataanza kwenye mchezo kwa ajili ya kuweza kusupply mashambulizi, lakini baadaye kuna uwezekano mkubwa kwenda nje na kumpisha Rally Bwalya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wote wanapata ile game ile motisha kwa maana ya acceleration kwenye mchezo. Lakini pia tunaona anaanza Ndemla, anaanza Mkude, kwa hiyo inaweza ikarahisisha pia mashambulizi ya Simba yakaanzia eneo la katikati, mipira mirefu, lakini pia mipira mifupi kwa maana pasi fupi fupi, na hii inaweza ikabadilisha mchezo kwa aina ya mchezo wanaocheza Kagera Sugar. Tunafahamu wanacheza pasi fupi fupi na mchezo wa haraka zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat. Utabiri wako ni upi kuelekea kwenye mchezo wa hii leo saa 10 alasiri? 10 alasiri.